Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, asante kwa kuendelea na sisi. Mimi naitwa Kushoka Joseph na kutoka Global Sports pekee ni taarifa kutoka Msimbazi. Bwana, baada ya taarifa na habari nyingi kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo vya habari zinazomhusu nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco kuwa amesaini klabu nyingine South Africa. Taarifa hizo zimekanushwa na klabu yake ya Simba. Ikumbukwe juzi tu zilisambaa picha zake zikimuonesha amesaini miaka miwili kuitumikia Simba Sports Club, lakini leo zimetoka tena taarifa zingine pamoja na picha zinazomuonyesha amesaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Polokwane ya Afrika Kusini. Sasa baada ya hizo taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara ameandika ujumbe ufuatao. Taarifa kwa vyombo vya habari. Leo Jumanne tarehe 11 Juni 2019, katika baadhi ya vyombo vya habari kumezuka utata na sintofahamu juu ya usajili wa mchezaji wetu John Raphael Bocco. Taarifa hizo zimeeleza Bocco amesaini mkataba na klabu ya Polokwane ya Afrika Kusini na huku akiwa ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu yetu. Tunapenda kutaarifu umma na wanasimba kupitia vyombo vya habari kuwa suala hili lilizungumzwa baina ya uongozi wa Simba na Polokwane juu ya utata huo na likamalizwa kwa maelewano ya pande zote mbili. Ifahamike kuwa kwa mujibu wa shirikisho la soka duniani FIFA, mchezaji akiwa amebakiza miezi 6 katika mkataba wake kumalizika na kama kuna klabu nyingine inataka kumsajili inabidi iwape taarifa klabu husika inayomiliki mchezaji huyo kabla ya kuzungumza na mchezaji husika. Kwenye suala hili la Bocco, Polokwane hawakutoa taarifa kwa Simba juu ya kutaka kufanya mazungumzo na nahodha wetu. Kwa muktadha huo, tunawajulisha Watanzania na wanasimba wote kwa ujumla kwamba John Bocco bado ni mchezaji halali wa Simba na ameshaongeza mkataba na klabu yetu kama tulivyowataarifu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hiyo imetolewa kutoka Simba na msemaji Haji Sunday Manara. Hizo ni taarifa kutoka Msimbazi zinazohusiana na usajili wa nahodha wa klabu hiyo John Raphael Bocco. Kwa updates nyingine endelea kufuatilia Global TV Online, lakini pia mitandao yetu ya kijamii.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.